What's good SNS family, inakuwaje? Mimi naitwa Chris Favors. Bwana, leo niko na Miss Universe mwaka 2011, lakini vile vile Miss SA International mwaka huo huo 2011, naitwa Nelly Kamwelu. Ana title zingine nyingi sana. Hope tutaweza kuzifahamu baadaye baadaye kidogo. Nelly, ni aje? I'm happy nimekuona.
Freshi, mambo.
Mimi niko poa kabisa.
I'm happy to see you too.
Oh yeah?
Yeah.
Safi, uko vizuri kabisa lakini, right?
Mimi niko vizuri.
Valentine's unasemaje?
Valentine's ilikuwa nzuri.
Oh yeah.
Yeah.
Nilitegemea unajua kwamba pengine utaimalizia Valentine's nje ya Tanzania, lakini umeisherehekea ndani, right?
Nje hapa. No, ni ndani kwa sababu kuna marafiki na wapenzi hapa hapa in Tanzania.
Oh, wapenzi nao wako Tanzania.
Wapenzi watu ambao nawapenda, sio wapenzi.
Okay.
Yeah.
Wow, that's good. Bata la Dubai, kwa sababu kuna hivi karibuni unaonekana sana uko Dubai na nini.
Yeah.
Ilikuwa ni kazi ama tu kwenda kula good time?
First ilikuwa good time and then pale pale watu walipojua kwamba niko in Dubai wakaniita kufanya kazi. Kuna photographer and then kulikuwa kuna also video ambayo tulifanya.
Okay.
Yeah.
By the way, mimi napenda sana ukipita kwenye page ya Nelly bwana, mambo yamedamshi sana, page ya moto sana, picha na nini, the way ambavyo unajiweka na nini umeweka katika, yani maisha yako unaishi kutokana na vile ambavyo unavifanya, right? Ni kitu poa sana.
Asante.
Tuzungumze kuhusiana na mwaka 2011 ambapo ulipata titles nyingi sana. Miss Universe, Miss SA International na zinginezo nini. Huu mwaka una tafsiri gani kwako?
Mwaka huu
2011.
for me 2011, mwaka 2011 ilikuwa actually ina changamoto nyingi kwa sababu the time that nilipata crown ya Miss Universe Tanzania, watu hawajanikubali in a way to represent my country.
Yeah. Mhm. Okay.
But the moment nilipoenda abroad na kulikuwa kuna Miss Southern Africa International nikapata crown, nilipoenda Miss Universe ile ambayo the world one, alafu nikapata, nilikuwa kwenye top 20 and I was seventh katika national costume.
Yeah. Yeah. Okay.
Na pia nilipoenda Miss Tourism Queen International nikapata taji also, nikapata crown, and watu ndio wakasema, "Ah, huyu, yeah, mlifanya vizuri kwamba mmempata mrembo, yeah, she's good."
Yeah.
Lakini the moment nilishinda tu walikuwa yani hawaelewi fulani.
Watu walikuwa waelewi. Unafikiri kwa nini?
Nafikiri kwa sababu kwanza maybe ya rangi, mi ni chotara, wakasema huyu nani Mwindi, sijui Mwarabu, sijui kitu gani, and also I think nilikuwa kidogo chubby chubby, mnene mnene, so walikuwa wanasema, "Ah, kwa nini unampeleka wewe mwanamke mbovu, blah blah," but everything was fine.
Okay. Okay. Yeah. Kiuhalisia wewe ni mchanganyiko wa baba na mama wote ni watu ni wa namna gani? Maana naona sio mweusi kama sisi tulivyo.
Ala, okay.
Yeah.
My dad alikuwa ni Mfipa na Manyema.
Mhm.
My mom is Russian.
Okay.
Yeah.
Safi. Mwaka huu 2011, by the way, nilikuwa naangalia kuna interview ulifanya na media za Russia. Nikaona wanapiga Kirusi pale na nini, unaelewa zile.
Ndio.
Nikawa najiuliza umejifunzia wapi Kirusi? Kumbe kwa sababu mama ni Mrussia, right?
Yes, kwa sababu mama ni Mrussia, alafu pia mama alikuwa amenipeleka pale Russian embassy to read and to write pia, so I know how to talk and not only and also kusoma na kuandika.
Yeah. Unazungumza lugha ngapi?
Tatu tu.
Tatu, Kirusia, Kiswahili pamoja na Kiingereza.
Yeah, Russian, Swahili. Yeah.
Asubuhi tunasalimia vipi kwa Kirusia?
Привет. Au нет, доброе утро.
Tajingata ulimi. Lugha nzito sana hizo. Bwana anaitwa Nelly Kamwelu kama nilivyokuambia, ni Miss, lakini vile vile anafanya videos kama video vixen na nini na mambo mengine mengi sana ambayo anafanya. Nelly, labda kwa mambo ambayo unayafanya so far, manake nimeona videos umeanza kufanya hivi karibuni karibuni. Ilitokea tu ama miaka hivi karibuni, I mean, na wasanii wengi sana kutoka hapa Tanzania nimeona ukionekana nao sana sana sana.
Yeah.
Ilitokea tu ya umeona kuna muda sana amua kubadilisha upepo, ni concentrate sana na kufanya videos na nini?
Hapana, actually watu walikuwa labda wajui mi nilianza video vixen long time ago kabla ya Umiss.
Yeah.
The first, nakumbuka my first video ilikuwa ya, mnajua nyimbo ya Utake Anthem by kina Ewai, Babaluku Jua Kali.
Yeah. Yeah.
At that time I was around I think 11, lakini mi kwa sababu ni mrefu so nilikuwa nadanganya umri.
Mhm.
At that time nilikuwa hata nakatazwa kufanya video, lakini nilienda tu. And then after that kulikuwa kuna video nyingine inaitwa Nafsi Nateseka by Bob Jr na Alikiba.
Yeah. Okay.
Hapo I'm around 12 13 years old. So kabla ya Umiss ndo nilikuwa nafanya, nilikuwa napenda sana like acting. So for me to be a video vixen you have to portray some ile another image ya mtu, so nilikuwa napenda sana.
Yeah. Mhm.
Alafu ndio sasa hivi watu sijui kama wamenikumbuka au wameona kazi zangu and
Yeah. By the way, unajua nilikuwa napita juzi kwenye page yako nikakutana kuna shabiki mmoja akakuuliza, Nelly, mpaka leo kwa nini una followers wachache na nini? Kwa sababu upo Una muda mrefu sana na ni miongoni mwa wadada ambao itakao wawe na majina makubwa sana Bongo na nini.
Ndio.
Kwa nini ulikuwa slow labda, na unafikiri kwa nini watu wamekuwa wanauliza vitu kama hivi? Wewe unavipokeaje?
Maybe because nilipoanza kuuse Instagram, nilitaka page yangu iwe private na nili keep private for a very long time because for me, like, I don't need fame ya Instagram.
Yeah.
As long as watu wanajua kazi gani nafanya, alafu they know how to contact me kwenye email, that's great. At that time sijajua kwamba Instagram was very much important. So nilipopata kama rafiki and manager at the same time, akaniambia fungua and then start putting yourself as a public figure.
Yeah.
That's the time nikasema, is it a must? Kwa sababu mimi, for me it's like nothing, but sasa hivi ndio nimejua, then I'm like, okay, let it be public and watu waanze kunifollow, it's great.
Okay.
As long as nikipata watu they already know me, I don't think Instagram is that much of a big deal.
Yeah. Oh yeah?
Yeah.
Safi. Nilikuwa naangalia video moja, nadhani ilikuwa ni Miss Ilala mwaka 2008. Na wewe ulialikwa, kuna viuno vimoja vilikatwa pale na wewe. By the way, nikajiuliza umejifunzia wapi yale mambo?
Mimi nilifanya self, nilijifundisha mwenyewe by listening to music. At that time nilikuwa very young, I didn't have, kulikuwa hamna videos wala kitu chochote, but by music, kwa sababu napenda kucheza sana, so that's how nika get my own talent, nikajua kwamba ni talent yangu, nimejifundisha mwenyewe belly dancing, yeah.
Yeah. Okay. Lakini kuna
Alafu sijaalikwa pale, nilikuwa nashiriki Miss.
yeah. Lakini kuna muda ukaona tumbui, ukaona perform na nini, ndo vile viuno sasa nikawa naviona.
Kwani uliviona wapi?
Come on. Relax.
You're stalking me.
Just relax.
Yeah.
Well, miaka yote hii umekuwa unafanya mambo mengi, unaelewa Nelly.
Ndio.
Na vitu vingi by the way vimekuwa vinaendelea kwa upande wako so far. Labda kipi kimebadilika ama kipi kimeongezeka tangia umeingia kwenye haya masuala ya urembo na vitu vingine kwenye maisha yako binafsi?
Kikazi au binafsi?
Binafsi maisha yako, yes.
I don't know, I think sasa hivi I'm getting more opportunities, nimepata exposure, watu wameanza kunijua.
Yeah.
I got maybe friends, and then I also the same time got a hubby and yeah.
Habi. Yuko wapi huyo?
Yeah, yuko, he exists.
Au ndio yuko Dubai? Kwa sababu nakumbuka kipindi kile umeenda Dubai na nini.
Hapana. No, hayupo Dubai.
Okay.
No.
Lakini sio mtu maarufu.
And no comment. Yeah.
No comment. Right, ni mtu ambaye hupendi vitu vyako binafsi viwekwe.
Because I remember nilipokuwa kila wakati nawaambia maybe rafiki zangu au watu kwamba I'm going to go somewhere nafanya reality au naenda kwenye show au naenda sijui na mchumba sijui everything nikiwa nakisema it's not happening.
Yeah.
Unaelewa? So kama watu wanakuwa wana, what is it, asad or something, I don't know.
Yeah.
So that's why I like keeping it private.
Okay.
Yeah.
Safi. Ulishawahi kufanya muziki Nelly? Na kuna wimbo unaitwa Say It to My Face uliutoa.
Are you serious?
Ilikuwa ni dream ama ulifanya kwa bahati mbaya?
God, this is embarrassing.
Kwa nini?
No, let's not talk about that.
You don't want to talk about it?
Because I don't like the song.
Kwa nini?
Lakini nimeandika mwenyewe. Yeah, because mi napenda kuimba, lakini sina sauti ya kuimba.
Yeah. Uh-oh.
Yeah, and I really want to sing, but I just can't sing. So that was my first nani nilipokuwa nashiriki katika Miss Universe, niliposhinda nikasema let me just do it for fun.
Okay.
Nitoe nyimbo yangu and yeah, I did it.
So hupendi kabisa kuiangalia hata kuisikiliza tena.
Naona sauti yangu mbaya.
Oh yeah? Sawa, kuna maswali ambayo uliulizwa kipindi ambapo umeenda kushiriki Miss Universe. Nimeangalia matatu tu by the way. Na utaniambia kwa nini. Kuna swali moja uliulizwa kwamba do you believe in life in another planet na nini, ukasema yes through movies na nini.
Yes. Yeah.
Movies zimeweza kukubadilisha kuamini kama kuna maisha kwenye sayari nyingine?
No, mostly what I meant is not only movies, by time that everything inakuwa inaenda, even katika documentaries za watu wakiwa kama wanasema there's a time that wameshoot kitu and there's like a nini inaitwa ile ship gani inaitwa ile alien ship ile inaitwa nini, and nikiwa naangalia documentaries, a lot of things zimehappen and wamediscover watu, so I think I do believe in that, and not only because of movies.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah, because this life anything is possible sasa hivi.
Kuna swali walikuuliza kwamba what advantages do women have over men? Ukajibu kwamba ni sex.
No.
Yes.
No, that was not true. Repeat that. No.
What advantages do women have over men?
Uh-huh. I didn't say it was sex. The advantages that women have that, we can be very, we are smart, okay?
Mm-hmm.
And we're very sneaky.
Okay.
Tunakuwa sneaky.
Okay.
So, but it was not because of sex. Labda because No, I didn't say that.
Okay.
I don't remember saying that.
Okay. You said it.
No, I didn't.
I'm gonna play for you tukimaliza.
Okay.
All right. Nelly, tuingie kwenye kitu kingine. Mwaka 2016, by the way, kuna video ilitrend sana. Kipindi ambapo Wizkid amekuja Tanzania na nini, na wewe kuna video ambayo ilionekana unambusu Diamond. Kwa bahati mbaya sijui ilikuwa ni mlikuwa pamoja na nini, vitu kama hivyo. Zikazuka story kwamba Nelly ukaribu wake na Diamond na nini, pengine kuna something ambayo ilikuwa inaendelea between you two na nini.
Mpaka Zari akani DM stuff like that.
Yes.
Actually, that time Nasib ni mtu wangu sawa, and I know him long time tangu nyimbo yake Nataka Kulewa.
Yeah. Okay.
Yeah, Nataka Kulewa, and tukawa marafiki. He's like my brother, so me and him had nothing. So even hata ku brotherly kuhug or to kiss, it was not a big deal, na watu wengi wanajua hicho kitu.
Yeah.
But what made it very, like, I don't know, complicated ni kwa sababu Zari kani DM and I was like, kama ningemtaka ninge long time ningekuwa naye, but we're really close people and tulikuwa kwenye party, and kama kulikuwa kuna kitu basi Nasib asingeweka ile video katika post yake if there's something going on between us, unaelewa?
Okay. Yeah. Okay.
So apart from that, ndio hivyo
Zari alikudm alikasirika au alikudm akakwambia nini?
ya kuniambia kwamba it's not good what you're doing, jumping on people's men's or something, sikumbuki, something like that. Baadaye nikamjibu nikamwambia, trust me, there is nothing going on, so you should not be worried about me. Kuna mtu ambaye namjua, you should be worried, but not mimi.
Okay. Kuna mtu ambaye unamjua ni nani?
At that time, I don't want to mention it.
Okay. Kwa hiyo ulikuwa unaelewa nini kwa kinaendelea.
Najua, yeah, of course.
Kwamba yani kwa taarifa, kwa maana hiyo kwamba wakati Diamond yuko na Zari, kuna mtu ambaye mwingine ulikuwa unamjua ambaye Zari anataka amuhofie, sio wewe, right?
Ndio, na wote mnamjua. Come on, stop it.
Okay, mimi simjui bana.
Mpaka sasa hivi hamjui, but it's okay, ndio hivyo.
Na ukaribu wako umekujaje na Diamond?
Ndio ile time that I think Ali Remtula au nani alikuwa ametuintroduce au Raki, I think ilikuwa Raki alituintroduce. Tulikuwa kwenye his photo studio and then akaniintroduce kwa Nasib, ndio akasema, Nelly, msaidie kama kupata models or designers ambaye watu unaionaje concept ya nyimbo ile Nataka Kulewa, unaiona vipi?
Yeah. Yeah.
So at that time ndo tuka get introduced and from there we started being friends.
Ulijisikiaje kuona kwamba Zari amekudm na nini kuambia vitu ambavyo wewe like umevifanya kwa rafiki, kwa sababu kwa unachokiongea na maana Diamond alikuwa ni kama rafiki kwako?
Yeah, hata yeye akasema the time that nikamwambia Nasib, me I'm not comfortable, your woman anani text mimi and you know that we are friends and stuff, akasema yeah, mi nitamwelewesha, alafu come on, let's think about it, kama kulikuwa kuna kitu chochote kinaendelea basi nisingeweka hiyo post. Nikasema mi naelewa, so mweleweshe mwanamke wako. At that time aliponi DM nikaanza kuwonder, inamaanisha everybody ambayo watu wanakuwa wanasema kwamba Nasib anatoka nao, kila mtu atakuwa na DM, inaonyesha kwamba yuko kidogo insecure.
Yeah.
You don't do that.
Yeah.
So nimeona kwamba it's strange, and at that time yani I didn't want to have any kind of scandals.
Okay.
Yeah.
Ulihisi kwa muda ule pengine ilikuwa na kuharibia kwa sababu zilikuwa shaanza kuzunguka mpaka mitandaoni by that time?
Mimi, to be honest, there is nothing that hii hapa duniani inaweza kuniharibia apart from myself. I don't believe in that.
Yeah.
So for me it was whatever, not a big deal. Kaniambia okay, mi nimemwelewesha kwenye mitandao, a lot of things zilikuwa zinaandikwa about me and I don't really care.
Okay. After that bado mmebaki kuwa washikaji kwa sababu naamini Zari.
Mi na Nasib, yeah. Mi na Zari hatujawahi kuwa washikaji au
Okay. Oh yeah. Safi. Ni masaa gani ukiacha, kwa sababu nakumbuka kipindi kile 2016 tulikuwa tunazungumzia lile busu la Diamond na nini, kulikuwa kuna kina Wizkid na nani ambao uko connected now ambao sio wa Tanzania, mastar wana muziki especially.
maybe some which are Russians, lakini sio wabongo, you mean sio Tanzania?
Yeah. Yeah.
Some Russians, kina Rauf, lakini I don't think you know them. And apart from that, Peter wa P Square.
Okay. Wow. Umefanya kazi nyingi sana, kazi na Marioo, Jux na wasanii wengine wengi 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 sana. Kuna ile video ya Jux umeifanya nikawa najiuliza, Nelly ukimwangalia anaonekana ni mtoto fulani mlaini laini, lakini mle umevaa uhusika na nini huko, mama fulani, dada fulani, unaishi maisha fulani poa poa tu ya kawaida sana. Kulikuwa kuna challenge gani kufanya video kama ile?
Honestly, kiukweli mi sijaona kama kulikuwa kuna challenge yoyote, because mimi as a model and a video vixen nakuwa na blend kote kote. For me it's very easy to play a queen, to play mtu ambaye a beggar, yani niko poa.
Yeah.
So for me the only challenge ilikuwa to time. Kila wakati nakuwa mimi mood zangu
Zinabadilika badilika.
zinabadilika badilika. So challenge yangu ndio hiyo, nakuwa na hasira afu naweza kusema oya, mimi sifanyi kazi hapa sasa hivi, nimechoka, either na njaa nipeni nile msosi.
Okay. Really?
Au niacheni niende nyumbani manake mnanizingua. So yeah.
Okay.
Hizo tu ndio changamoto yani.
Oh yeah. Ukiacha hivyo hakuna issue nyingine yoyote ambayo ni challenge kwako. Na unaweza ukacheza uhusika wowote ule, right?
Wote, yeah.
Okay. Unaweza kumsuta mtu kweli?
Kumsuta mimi?
Eh.
Hey. Yeah, for me it's not a challenge.
Ni video gani ambayo ulienjoy sana kufanya katika hizo ambazo nimekutajia? Jux, kina Mariona, kina wengineo.
Sana sana nilioenjoy I think ni hiyo ya Zaidi.
Yeah.
It was really fun and yeah, Mario.
Okay.
Yeah, ile ya Uchungu.
Oh, yeah.
I liked it sana.
Wow, nimeona vile vile umefanya kazi na Kaituga.
Yeah, na Keituga.
Mlikutana, imefanyikia Dubai ile ni wapi?
Yes, ilikuwa Dubai.
Oh yeah. Ilitokea kwa sababu upo kule ama ilikuwa ni planned kwamba mnaenda kufanya kazi?
Kwamba kwa sababu kuna mtu yule Chui Chui director yuko Oman, so akaitwa afanye pale because I was already there.
Yeah.
Alafu Keituga ndio ilikuwa plan yake kufanya video yake in Dubai, so it was easier for us to all link.
Okay. Wow, by the way Nelly bwana amekuwa kufanya vitu poa sana na unaonekana vizuri sana kwenye videos nyingi ambazo unafanya, unavaa uhusika na nini, una play part na uko very supportive kwa wasanii ambao umefanya nao kazi.
Yeah.
Yeah.
Alafu sana sana yani nachoshukuru whenever napata gig nakuwa napenda kazi ya msanii, so inakuwa easier kwangu kufanya hiyo kazi kama mziki wake, yani napenda kama ya Uchungu, it's my favorite song, mpaka nikamwambia Hans, hii nyimbo nimeielewa sana, inakuwaje?
Yeah.
So akasema, ah, basi tufanye, unasemaje tufanye? Then I'm like, okay, great. So yeah.
Okay. Oh, that's really nice. Yeah.
Thank you.
Mtu sasa hivi ambaye anataka kufanya kazi na Nelly, ni vigezo gani ambavyo unaviangalia kwa msanii ambaye anataka kutumia kwenye video yake na nini?
Me, as long as the nyimbo ni nzuri, mshiko mzuri, freshi.
Na naamini Nelly ni miongoni mwa video vixen gharama bei ghali sana kuwapata.
Hapo mambo tu tukaongea katika DM au email. Because all the time inakuwa ni different, una understand, because kuna sometimes tunachukua 2 days, kuna sometimes tunachukua only 2 hours, you understand?
Okay? Yeah.
So it's all the time inakuwa different katika mambo ya mshiko.
Yeah. Kwa hivyo unachaji kwa muda, sio kutokana na Oh yeah.
Sometimes kwa muda, yeah. Sometimes kwa mood. Naona kama leo na hasira, sitaki kufanya kazi. Ah, basi tukikupa milioni hivi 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 fresh, nikamwambia okay, sawa sawa.
Okay.
So inatokeaga.
Unafikiri kitu gani hatukijui kuhusu Nelly Kamwelu?
Labda niseme kwamba inaonekana kama mpole mpole, lakini ni mtu mwenye hasira sana. Lakini at the same time, yeah, mtu wa moods, but at the same time niko very humble.
Oh yeah. Mtu wa moods. Yeah.
Si ringi. Sipendi kusema mimi kama superstar nafanya hivi hivi, mimi sifanyagi hivyo, and I'm very cool and peace. So watu ambao wanataka kufanya kazi na mimi wani DM tu, wasiogope, and we can work it out.
Imetokea labda mkazinguana na msanii ukaondoka location kama unavyosema ni mtu wa moods na nini.
Nilifanyaga hivyo katika video ya Salome ya Diamond.
Ya Diamond. Really?
Yeah, hata yeye alitoa interview about it, alikuwa anasema changamoto za kufanya video and stuff like that. Akasema pia like mimi nilikuwa na hasira zangu, naona time bado, manake nilienda asubuhi mapema sana. Mimi, trust me, leo najua nimechelewa, lakini nakuwaga very punctual.
Yeah.
I'm always on time.
Yeah.
So ile siku nilikuwa nimefika asubuhi, nashangaa hatulishwi sijui nini, alafu nataka kulala, and at the same time tukaanza kushoot around saa 11 jioni. So for me it was like, what is going on? No, I'm bouncing. Nikaambia everybody naondoka yani.
Naondoka. Okay. So ikawa hivyo tu umeondoka ndo ikaishaga hivyo.
Yani nilimwambia Nasib nimekumind hivi na hivi, naona kama haniangalii, nikafikiri kama nimdharau. Baadaye ndio siku ile nikakutana naye, ndio alikuwa na Wizkid, ndio we talked.
Yeah.
Akasema, "Nelly, sorry, sinajua tena hapa African time nini na nini." Nikasema mimi ndio kwanza nimetoka huko New York, nimeshazoea vitu viende faster faster, eh.
Yeah, mambo on time. Yeah.
So yeah, but then tumeelewana, so good.
Okay. Na kuna maana yake naamini kwa ushikaji wenu pengine mtakuja kushirikiana hivi karibuni kwenye kazi zijazo. Au kuna zingine ambazo mmefanya hazijatoka?
No, amna ambayo tuliofanya, but I think maybe in the future we might work together, maybe.
Okay. Hauko una ushikaji sana na mamisi wengine ambao wapo kwenye labda hauoneshi hivyo vitu, unaona, ambao wapo tayari na tunawafahamu wengi wengi sana. Ni mtu ambaye umekuwa unajitenga tenga sana. Kwa nini unapenda hii lifestyle ama kuna baadhi ya watu unawachagua hawawezi kuwa washikaji zako?
Mimi kwani nimejitenga mimi?
I'm just ndio maana nakuuliza.
Ah, no, me, I think I'm friends. I'm a people's person.
Yeah.
I'm friends. I don't know. I have my friend Wema. I'm friends with her. She also was a miss. And what else?
Yeah.
Jihan, pia, Maggie, Vampire.
Jihan Demak.
I think I'm friends with them. Lakini tunakuwa kwamba hatuna like Time, so kila wakati tuwe kama mapacha tunatembea wote.
Okay.
Yeah.
Safi. Maisha yako sasa hivi yapo sana Tanzania ama kuna muda mwingine unakaa nje ya Tanzania sana?
Sasa hivi sometimes in Tanzania and then kuna Addis Ababa because kuna mi na mamangu tuna business.
Okay. Yeah.
Sometimes I'm being there and Russia.
Okay, biashara gani unaweza ukashare?
Okay, mambo ya tuk-tuks, bajaji na generators.
Au mnaziuza?
Yeah. Yes, tuna factory.
Okay, business hiyo unaweza ukaitangaza hapa bwana.
Yeah. So kwa sababu hapa kutangaza alafu tunajua huku jamani Afrika majuju imejaa sana. Yeah.
Unaamini kwenye hayo pia?
Of course.
Really?
Yo.
Unaamini kwenye uchawi?
Yeah, jamani, I'm from Kigoma and Sumbawanga, so naamini.
Okay. Okay. Ushaipitia kwenye matukio kwa.
Hapana.
So Nelly, unataka kuniambia kwamba unaamini masuala ya kishirikina? Pengine kwa nini unaamini labda au kutokana na mazingira ambayo umekuwa ukikulia na kuishi?
Niamini nisiamini, lakini ni upo. Hiyo ni ukweli kwamba upo.
Yeah.
And apart from that, yani mimi mwenyewe sinajua my dad alikuwa mtu wa kutoka Sumbawanga, Kigoma, na tunajua watu walikuwa wanafanya vitu gani and I know everything.
Yeah.
So yeah, naamini, yeah.
Okay. Okay, by the way ndio hivyo wanasema yapo tu though watu wapo wanao.
Yeah, no, sio yapo tu. Okay, kuna sometimes kuna vitu pia kwangu personally vimeshatokea.
Okay.
So pia nilitakiwa pia kuombewa and stuff like that. So una believe kwamba yapo ndio.
Okay, ambavyo ulihisi kabisa moja kwa moja ni vitu ambavyo sio vya kawaida.
Yes, yeah, sio kawaida. Kuna ile kuumwa na kuna sometimes yani unakuwa kama hujielewi, ni vitu tofauti sana.
Okay. Yeah. Safi. Nelly bwana, labda kuna vitu vingine ambavyo ungependa kuzungumza leo na usijakuuliza?
Hapana, I think you know about me kila kitu. Oh, apart from that nilitaka kusema kwamba soon naweza nikaenda katika reality show iko Urusi ambaye nilishawahi kuingia but nilirudi kwa sababu ya visa.
Oh. Okay. Oh.
Yeah, so ilikuwa imeisha and then sasa wanataka kunirudisha, naweza nikaenda kwenye reality show and sana sana mtakuwa mnaniona katika videos nyingi zaidi because that's yani nimerudi kufanya hicho kitu.
Okay.
I really like doing videos na wasanii and I think that's it.
Yeah.
Na vitu vingi nakuwa sipendi kuongelea kwa sababu bora ni wa surprise watu kuliko kuongelea.
Yeah. Yeah, ije kama surprise. True. Safi. Kwa tunaenda tena Urusi kupiga kazi, tunakukosa Bongo. Tutakuwa tunakuja tu kutusalimia na kazi na nini, maisha mengine.
Sasa Bongo yenyewe hamnitaki, nikija hapa mnaringa mnaniringia, mnipi kazi. Sasa nifanye nini hapa Bongo?
Well, kwanza mwanzoni unasema kwamba kipindi unashinda taji kuna watu kama walihisi wanakuchukia. Unafikiri hiyo chuki ipo mpaka sasa hivi?
Sio kwamba wananichukia, chuki yani hawanikubali.
Walikuwa hawakukubali yani. Yeah.
Huyu mnampeleka jamani, nani atatuwakilisha nchi yetu vipi and stuff like that, lakini ndio nilipata taji kama 5, wakaanza kunikubali, ndio hivyo.
Unahisi kuna mpinzani wako katika wadada ambao wapo tayari wanafanya vizuri, mastaa na nini? Yupo ambaye unaona kabisa like wanakuhofia pengine, una imani hizo?
I don't, me to be honest, kwa sababu niko very busy kujiweka mwenyewe sawa na vizuri, na kwa hata sina time ile ya kuangalia nani ananihofia au nani mimi namhofia, like hamna kitu kama hicho.
Yeah.
Usually I just do me. And yeah, na lakini pia you know mi napenda kusupport artists, my models, kila wakati mtu akiwa na kitu mi nawapost, you understand?
Okay. Yeah.
So yeah, and I think everybody is doing well in their own way.
Yeah.
So
Okay, nikikuona umependeza hapo nataka uniambie kuna mtu ambaye anakudesign ama mwenyewe tu waga unaamka asubuhi leo nataka nionekane hivi, nivae hivi?
kuna sometimes nakuwa navaa mwenyewe and then kuna sometimes kuna stylist wangu anaitwa Irfan ambaye kama leo amenistyle ya mwenyewe.
Yeah. Big shout out to him, I say.
Yeah.
Anatisha sana.
Yeah, so ndio hivyo.
Okay. Bwana, mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Nelly Kamwelu kama nilivyokuambia ana titles nyingi sana, Miss Universe, Miss SA International na mambo mengine mengi sana. Alikuwa anafanya muziki though hataki kuzungumzia hilo. Nyimbo moja tu alifanya.
Labda nitafanya tena labda.
Utarudi.
Maybe, sina uhakika.
But ile nyimbo mimi ni nzuri. Say it to my face.
At that time kwa sababu nilikuwa na ma haters, sasa wanakuwa kuwa wanaweza kunibash kwenye mitandao tu, nikasema kama mna guts njoeni mniambie. To my face, yeah.
Okay, say it to my face, au sio?
Yeah.
Wow, I like that. Naitwa Chris Favors, anaitwa Nelly Kamwelu. See you guys next time kwenye exclusive nyingine. We love you.
Bye.